Kinywa chako kumwabudu Bwana. Peke yako Bwana unastahili. Peke yako Bwana umetukuka. Peke yako umejawa na neema. Peke yako tunakuita Baba, maana wewe ni muumbaji wetu. Peke yako tunakuita Baba, maana wewe ni mfinyanzi wetu. Peke yako tunakuita Baba, umefanyika kuwa Baba kwetu. Tunakuabudu wewe Bwana. Tunashuka hata nchi. Tunakuinamia Mungu wa milele na milele. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Twende kwa nani mwingine? Tumekukimbilia wewe Baba.
Sina mwingine. Mimi sina mwingine. Hallelujah.
Ila wewe Bwana,
Nyosha mikono yako mwambie Bwana.
kimbilio jingine
Thank you Jesus.
ila wewe Bwana,
Sema sina mwingine.
mimi sina mwingine
Mwambie Yesu sina mwingine kwa moyo wako wote.
ila wewe Bwana,
Kimbilio, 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 msaada, msaada.
kimbilio jingine ila wewe Bwana,
Hebu sema tena, mimi sina mwingine
mimi sina mwingine
ila wewe Baba.
ila wewe Bwana,
Kimbilio, kimbilio.
kimbilio jingine
Oh, mimi sina mwingine, mimi sina mwingine Baba, kimbilio jingine. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Yes.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. You are mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. You are mighty warrior. Oh yes, oh yes. You are mighty warrior, great in battle, Jehovah, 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 Jehovah. You are mighty warrior, great in battle, Jehovah, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah. Thank you, Jesus. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Thank you, Jesus. You are mighty God, great in battle. Jehovah, Jehovah, you are mighty God, great in battle. Mighty warrior, great in battle. Yes, you are. Yes, you are. Sing everybody, you are mighty warrior, great in battle. Jehovah, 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 Jehovah. Everybody sing, you are mighty warrior, Jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Karibu, karibu siku zote Baba, sema karibu, karibu siku zote, siku zote Baba, sema karibu, we karibu Yesu, oh, siku zote. Sema karibu, oh, karibu Baba, oh, siku zote. We Baba, uwe wangu daima, uwe wangu Yesu.
Yesu makofi mengi. Piga Yesu makofi mengi. Haleluya. Unaweza ukainua mikono yako juu tena. Kuna nguvu, kuna nguvu damuni mwa Yesu.
Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni Jesus mwa Yesu,
Inua mikono yako juu tutuimbe wimbo pamoja. Yes, Lord. Ndio Bwana.
imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo, imo nguvu. Thank you, Jesus. Imo nguvu.
Tena Yesu makofi ya juu kabisa. Yeye anastahili sifa na heshima, na ipo nguvu ya ajabu katika damu yake, na nguvu za giza na nguvu za mapepo zimeshindwa. Haleluya. Ninaomba ukae katika uwepo wa Bwana. Mungu awabariki sana. Praise him. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii na nafasi ambayo ametupa ya kuweza kufika katika madhabahu yake jioni ya leo, na tunapenda kuwakaribisha nyote katika uwepo wa Bwana kwenye ibada hii ya masifu ya jioni, ibada ya Evening Glory KKKT Kijitonyama. Tunawakaribisha pia na wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya redio na wale ambao pia tuko live YouTube, tunawakaribisha katika ibada hii na tukiendelea kumuona Mungu mahali hapa. Ungempigia tena Yesu makofi kwa shukrani ya kutupa hii nafasi ya kipekee. Lakini nilete matangazo machache kabla hatujaenda kuleta neno la Bwana na kuomba. Tangazo la kwanza, tunaendelea kutangaza safari ya maombi katika nchi takatifu, nchi ya Israeli pamoja na Misri, ambayo itakuwa ni kuanzia tarehe 28 mwezi wa 7 mpaka tarehe 6 mwezi wa 8, na gharama ya safari hii ni dola 2100. Na kwa maelezo zaidi kuna namba ambazo tutaendelea kutajiwa ambazo ni kwa ajili ya kupata maelezo zaidi juu ya safari hii. Lakini ni safari ya muhimu ya maombi ambayo tutatembelea nchi takatifu na kujifunza, lakini pia na kuwa na muda mzuri wa kuweza kuomba. Lakini pia tangazo la pili, Jumapili ya tarehe 5 mahali hapa kutakuwa ni ibada ya kusifu na kuabudu na fungu la 10, ambapo kutakuwa pia na neno maalum. Tunaendelea kuwakaribisha katika hiyo ibada. Wapendwa, Bwana asifiwe. Fungua pamoja nami kitabu cha Wakolosai, Wakolosai mlango wa 2 ule mstari wa 14. Kitabu cha Wakolosai ule mlango wa 2 na mstari wa 14, Biblia inasema, nami nitasoma katika jina la Yesu. Kanisa tuseme amen kubwa. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Akaigongomelea msalabani. Kutoka mlango wa 20 ule mstari wa 5. Kitabu cha Kutoka mlango wa 20 na mstari wa 5, Biblia inasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ninawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Mstari wa 6, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neema na kwa wakati wa kipekee ambao umetupa. Saa hii ambayo tunaenda kusikia neno lako, sema na mioyo yetu e Bwana, na hata maombi tutakayoomba mahali hapa, Mfalme utusikie na ukajifunue waziwazi katika maisha yetu, ukilithibitisha neno lako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen, kwa kumpigia tena Yesu makofi kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameendelea kusema nasi na tumeendelea kuona maombi, maombi ya vita, maombi ya vita. Na katika mwanzo huu au mwendelezo huu wa maombi, lakini katika mwanzo huu wa maombi haya ya vita ambayo tunaenda nayo kwa siku kadhaa zilizoko mbele yetu, Mungu ameendelea kutupa mambo machache muhimu, na japokuwa tumeendelea kuomba Lakini kuna maarifa na maelekezo ambayo Mungu ameendelea kutupatia ambayo yatatusaidia katika safari tutakayokuwa nayo. Na maelekezo haya ametupa tangu jana asubuhi na leo asubuhi tena na jana jioni, na leo pia atatupa maelekezo na kesho asubuhi. Lakini siku zinazofuata tutakuwa mara nyingi sana tukitamka ajenda muhimu za maombi ambazo tutaomba, na tutakuwa na muda mrefu sana wa kuomba, kwa sababu tuna imani na kile ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yetu kitaenda kusimama. Na tunaendelea kuangalia namna ya kushughulikia uhalali, namna ya kushughulikia uhalali, ambayo na jioni ya leo pia tutaangalia vipengele kadhaa pia ambavyo vimebaki kwenye jambo hili, kushughulikia uhalali. Kwa wale tuliokuwepo asubuhi, tumeweza kupita kwenye maandiko tukaweza kuona namna ya kushughulikia uhalali. Kabla ya kupigana vita yoyote, ni lazima kwanza ushughulikie uhalali wa shetani kushikilia hilo jambo unalotaka kulikomboa, au wa shetani kufuatilia maisha yenu, uhalali wa shetani kushikilia kitu chochote kinachohusu maisha yako. Ni lazima uchunguze na kuangalia, au usimame kwa ajili ya kushughulikia kwanza uhalali, ili kama kuna uhalali wowote ambao shetani anao kwa ajili ya kukuzuia na kukufunga kihalali, ili uweze kuvuka hapo na kufanikiwa katika maisha yako. Na shetani anapokuwa na uhalali wa kukuzuia kwamba usisogee, usipoushughulikia huo uhalali, ni ngumu sana kuvuka kwenye baadhi ya mazingira. Ni ngumu sana kuvuka kwenye baadhi ya mazingira. Na asubuhi tulipita kwenye mistari kwenye kitabu kile cha Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 14, tukaona jinsi ambavyo ile hati ya mashtaka Yesu aligongomelea msalabani pale alipokufa pale msalabani, na tulieleza kwa kirefu kidogo juu ya hati ya mashtaka na maana yake, na tukaona jinsi ambavyo Mungu ameendelea kusema nasi pale. Lakini jioni ya leo kwenye uhalali wa shetani kukuzuia, kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza yakampa shetani uhalali ambayo nataka niyataje, lakini tutashughulikia mawili jioni ya leo, alafu na asubuhi tutashughulikia mengine, kisha tutaanza sasa kupigana hiyo vita kwa uhalali na kwa uwezo ambao Mungu ameweka juu ya kila mmoja na neema ambayo Mungu ameiachilia. Kuna mambo ambayo yanampa shetani uhalali wa kukuzuia. Kuna mambo ambayo yanaweza kumpa shetani uhalali wa kukuzuia, na au kwa kile ambacho unatamani Mungu akitende kwako, au kile ambacho unataka ukitoe kwenye magereza ambayo shetani amekifungia. Kwa wale ambao unataka wafunguliwe waliokwama kwenye mashimo, uhalali wakati mwingine unaweza ukasababishwa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, inawezekana kuna maagano yaliyofanyika. Inawezekana kuna maagano yaliyofanyika ambayo yanampa shetani uhalali wa kuweza kushikilia maisha ya mtu, au yanampa shetani uhalali wa kushikilia hicho kilicho haki yako. Lakini inawezekana, jambo la pili, inawezekana kuna kiapo au viapo vilivyofanyika. Labda kuna viapo vilivyofanyika ambavyo vinafanya shetani aweze kuwa na uhalali. Au inawezekana kuna sadaka zilizotolewa. Inawezekana kuna sadaka zilizotolewa kwa miungu mingine kwa ajili ya kuzuia maisha yako. Na tutakapoeleza leo au kesho, tutakapoeleza juu ya sadaka utaelewa inapotolewa sadaka kwa miungu mingine kwa ajili yako, kuna mambo ambayo usipoweza kupangua vizuri kama Mungu anavyotaka tusimame, kuna mambo ambayo huwezi ukavuka kwa kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Lakini inawezekana jambo la nne, kuna alama za uaminifu. Kuna alama za uaminifu ambazo mtu anatembea nazo au mtu anafanya, kuna vitu anavifanya kama alama ya uaminifu. Kuna mambo ambayo anayaabudu asijue kama ni alama za uaminifu, Lakini kuna wengine wana alama kabisa katika miili yao. Kuna wengine wana vitu ambavyo wanavyo lakini wasijue madhara yake. Lakini unaweza ukakuta mtu ana vitu ambavyo ni alama ya uaminifu inayomfanya shetani apigane au akuzuie kihalali. Kwenye hii alama ya uaminifu, ngoja niwape mfano mmoja ambao tumekutana nao. Nilikutana na mtu mmoja Bagamoyo, akaniambia alitoka Moshi akang'oa jani moja liko kule linapatikana sana Kilimanjaro, ambalo sijui Kiswahili linaitwaje, lakini kwa Kiswahili cha Kichaga wanaliita sale. Ni jani ambalo huwa linaoteshwa kwenye mipaka sana, linaoteshwa sana kwenye mipaka. Sasa yule ndugu akaling'oa, na alipong'oa akaambiwa na babu yake, chukua hili nenda kapande nyumbani kwako ili upate angalau ulinzi wa kukusaidia. Na akaambiwa ya kwamba ukishalipanda nyuma ya nyumba yako utahakikisha ya kwamba angalau siku 7 za mwanzoni unamimina hapo maziwa. Na akapewa na masharti mengine mengi, akaanza kuyafuatilia yale masharti. Siku ya kwanza alipoliweka lile, alipoliotesha lile jani pale kwenye ardhi yake Bagamoyo, cha kwanza mtoto wake alikuwa kichaa. Mtoto wake aligeuka akawa kichaa kabisa, na alikuwa ni mzima, alikuwa na tatizo lolote. Haijakaa sawa, ikaanza kuhamia na mama. Haijakaa vizuri, yule mtoto mwingine aliyekuwa shule naye akaanza kulipuka mapepo. Wakaanza kuzunguka kwenye maombi, kuzunguka kwenye maombi. Wakakutana na mtumishi wa Mungu mmoja aliyeomba kwa Mungu. Akamwambia Mungu, ninaomba unipe maelekezo, hao watu wamekutana na nini? Mungu akamwambia hiyo ni vita ya kimiungu, kwa sababu huyu ameleta Mungu mwingine kwenye ardhi ambayo ina Mungu mwingine ambaye yupo. Ameleta alama ya uaminifu ya Mungu wa kwao. Yule mtumishi akamuuliza, kwani ni kitu gani ambacho umekileta huku, umekileta mjini kutoka kijijini? Akasema sijaja na kitu, ila kuna mmea ambao nimekuja nao nikaotesha nyumbani. Akamwambia sasa hilo ndio tatizo la familia yako kuwa na shida iliyo nayo. Akazungumza naye akamwombea, akamwambia unapofika nyumbani leo nenda kang'oe sasa hivi. Alipoenda kung'oa, wale watoto wote walipona na mama naye akapona pale pale. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sasa sio kwamba walikemea, lakini walipona kwa sababu alama ya uaminifu imeharibiwa. Unaweza ukatembea na alama ya uaminifu. Mungu atatupa neema, tutazungumza, kwa sababu hatuwezi tukaipiga hii vita wakati una alama ya uaminifu na unayo na unaitunza. Wengine wana alama za uaminifu hawajui kama ni alama zinazowakilisha baadhi ya miungu, kama ni vitu ambavyo vinawakilisha baadhi ya miungu. Huyu ni mmoja, nitawapa mifano mingine kadri tunavyoendelea kama Mungu akinipa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tano ambalo pia linaweza likasababisha shetani awe na uhalali wa kukuzuia ni uwepo wa adhabu ya dhambi. Ni uwepo wa adhabu ya dhambi. Kunapokuwepo adhabu ya dhambi ambayo inakuandama kwenye maisha yako, inampa sana shetani uhalali wa kukuzuia. Inampa sana shetani uhalali wa kukuzuia. Na katika haya yote matano tuliyoyataja, tunaposoma kitabu cha Wakolosai 2:14 tunaona ya kwamba damu ya Yesu peke yake ndiyo inayoweza kupangua vitu vyote hivi na hati ya mashtaka ikawa batili. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu peke yake ndiyo inayoweza kupangua vitu vyote hivi, ikapangua hati ya mashtaka, ikapangua maagano, ikapangua viapo, ikapangua sadaka, ikapangua alama za uaminifu, ikapangua na adhabu ya dhambi ambayo pengine unaitumikia. Damu ya Yesu peke yake ndiyo inayoweza kufanya hiki kitu. Na jana tulizungumza juu ya kuweka imani katika damu ya Yesu. Wangapi tunakumbuka kanisa? Bwana asifiwe. Na hapa nataka nizungumze mambo mawili tu ambayo tutaenda kuyashughulikia jioni ya leo katika jina la Yesu. Jambo la kwanza ni habari ya maagano. Habari ya maagano sitaeleza sana, lakini nataka niseme tu ile agenda muhimu ambayo tutaenda kusimama nayo. Kama kunaweza kukawepo maagano ambayo yamefanyika. Inawezekana agano wewe ulishiriki kwa kujua au kwa kutokujua, lakini inawezekana maagano yalifanywa na watu ambao wanatafuta kuyaharibu maisha yako. Lakini inawezekana maagano yamefanywa na watu ambao ni wa karibu sana na wewe na ni watu wa muhimu sana kwako. Inapotokea mtu ambaye yuko kwenye familia na ni mtu ambaye ana nafasi kubwa katika familia, akaamua kwenda kwenye miungu kwa ajili ya kufanya maagano, anaweza akajumuisha na watu wa nyumba yake au watu ambao wanahusika naye. Wale watu wasipojua namna ya kuomba na jinsi ya kupangua hayo maagano, wanaweza wakajikuta wanafuatiliwa kihalali, kwa sababu yupo aliyeenda ambaye ana nafasi na amewaingiza kwenye agano fulani. Nasi tunakumbuka habari za Yoshua. Yoshua aliwaambia wana wa Israeli, akawaambia, nyinyi chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Na akazungumza nao akawaeleza, kama ni miungu ya baba zenu, kama ni miungu ya ile ambayo waliitumikia kule Misri, lakini mimi na nyumba yangu. Hebu sema, mimi na nyumba yangu. Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Maana yake kama kuna watoto, kama kuna wajukuu wa Yoshua, hata kama hawataki kumtumikia Bwana, tayari Yoshua ameshawaingiza kwenye agano, hata kama wao hawataki, lakini Yoshua na nyumba yake. Kama wewe ni mmojawapo wa nyumba ya Yoshua, utajikuta tu automatic unaenda kanisani, automatic unamtafuta Mungu, automatic hautaki waganga wa kienyeji. Kwa nini? Wewe na nyumba yako utamtumikia Bwana. Na ndio maana lazima ujifunze kuwaungamanisha watoto na uzao wako kwenye madhabahu ya Bwana. Kila siku unapokuja kwenye madhabahu unasema, Bwana, mimi ninakutafuta uso, lakini sio peke yangu, mimi na nyumba yangu tutakutumikia wewe Mungu uliye hai peke yake. Kanisa, haleluya! Kama wana uwezo wa kwenda kwenye madhabahu za giza wakatamka habari ya kumtumikia hiyo miungu na wakafanya huko maagano, linaweza likaathiri ile nyumba. Tunaenda pamoja hapo. Kama Yoshua alitamka kwa ajili ya watoto wake, maana yake watoto wake wote waliingia kwenye lile agano hata kama wao hawakufanya. Wangapi tunaenda pamoja sasa? Sasa linapokuwepo agano lililofanyika kwa ajili ya kuzuia maisha yako, likafanyika mahali popote pale kwa ajili ya kuvuruga maisha yako, usipolipangua hilo agano linaweza likayatesa maisha yako. Sasa unapanguaje agano? Kama kuna agano limefanyika, unalipanguaje? Unatumia damu ya Yesu ya agano. Naomba uandike hii kwa wale ambao tunaandika. Hiki ni kitu cha muhimu sana tunavyoenda kuomba. Unapopangua maagano yaliyofanyika kinyume na mapenzi ya Mungu kuzuia maisha yako, maagano yote mabaya, unatumia damu ya Yesu ya agano. Lile neno ya agano unaweza ukapigia mstari kwa hapo unapoandika. Unatumia damu ya Yesu ya agano ambayo kwa hiyo inapangua maagano mengine yote, inapangua maagano mengine yote yaliyofanyika kwa mabaya, inapangua maagano mengine yote yaliyofanyika kwa mabaya, na linabaki agano jipya ambalo alilileta Yesu kwa damu yake, na linabaki agano jipya ambalo alilileta Yesu kwa damu yake. Kwa hiyo katika hii unatumia damu ya Yesu ya agano. Hili neno damu ya Yesu ya agano katika maombi wakati wa kupangua maagano ni lazima uhitaji. Bwana asifiwe. Lazima useme kwa damu ya Yesu ya agano. Ukisoma kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 24, Waebrania mlango wa 12 mstari wa 24 pale kipengele kile cha kwanza anasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya kwa na damu ya kunyunyizwa. Mjumbe wa agano Jipya, mjumbe wa agano jipya kwa njia gani? Na damu ya kunyunyizwa. Maana yake ni kwamba kuna damu ya Yesu ambayo ilipomwagwa, ilipomwagika, ukiichukua hiyo damu ukainyunyiza kwa namna ya damu ya agano, inaweza kupangua maagano mengine yote, kwa sababu damu ya Yesu ilifuta yale yote yale mabaya, ikafuta yale maagano ya zamani, ikaleta agano jipya ambalo ni agano katika Kristo Yesu ambalo limebeba neema mpaka leo. Kanisa, haleluya. Na Biblia kwenye kitabu cha Waebrania inaelezea na kusema ya kwamba kama ni agano jipya, maana yake kulikuwepo agano la kale, kulikuwepo agano la zamani. Kama inaleta agano jipya, imekuja kurekebisha makosa yaliyokuwepo kwenye agano lililo la kwanza. Kwa sababu hiyo, unapoitia damu ya Yesu ya agano, maana yake unapangua maagano yote. Walifanya kwa waganga, walifanya kwenye miungu, wamefanya kwa ajili yako, wamefanya juu ya uchumi wako, wamefanya juu ya maisha yako, juu ya uzao wako. Lakini unapoitia damu ya Yesu ya agano, hakuna agano litakalobaki likiwa limesimama, likiwa linaachilia hati ya mashtaka kwenye maisha yako. Kanisa, haleluya. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 13. Wakolosai mlango wa kwanza na ule mstari wa 13. Biblia inazungumza pale ikiwa inaongea kitu cha muhimu sana. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 13. Wakolosai mlango wa kwanza na ule mstari wa 13. Ukisoma ule mstari pale anazungumza habari ya alituhamisha, naye alitutoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kupitia damu yake alituhamisha. Maana yake unapoitia damu ya Yesu ya agano, si tu kwamba linafutwa yale ya zamani, lakini unahamishwa kutoka hayo maagano, unaingizwa kwenye agano jipya katika Kristo Yesu. Biblia inasema akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ukishaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, maana yake hiyo hati ya mashtaka imepanguliwa katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, haleluya. Natamani ujenge imani hapo. Tunapoenda kuita damu ya Yesu ya agano hapa, ujue ni Waebrania 12:24 na tuna Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 13. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, wakati unapangua kitu ni lazima uweke na kifungu cha sheria unachokitumia. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile wanasheria wanavyosimama, lazima ataje ya kwamba kulingana, kwa sababu ya kosa la huyu, kulingana na kifungu, kulingana na sheria namba fulani iliyofanyiwa marekebisho mwaka fulani, kipengele kidogo cha B kinasema, atatamka pale ili alafu anasema kwa hiyo huyu mtu anastahili hukumu ya namna hii na adhabu ya fimbo viboko 6. Lakini na wewe unaposimama kwenye madhabahu ya Bwana kwa ajili ya kupangua maagano, ni lazima useme ninaichukua damu ya Yesu ya agano, sawa sawa na Waebrania mlango wa 12 mstari wa 24 na sawa sawa na Wakolosai 1:13. Ninaiachilia hiyo damu ya Yesu ya agano, maagano yaliyofanywa juu ya watoto wangu, yaliyofanywa juu ya maisha yangu, yaliyofanywa juu ya uchumi wangu, yaliyofanywa juu ya afya yangu, ninayapangua kwa hiyo damu ya agano, na nitaingia kwenye agano jipya ambalo ni agano katika Kristo Yesu. Unapotamka kitu cha namna hiyo katika ulimwengu wa roho, shetani hawezi kupinga kitu maadamu unatamka kwa imani. Kanisa, haleluya. Kumbuka tulilowaambia jana, hakuna aliyebobea kuomba. Kila mtu anajifunza kuomba. Hata wanafunzi walimwambia Yesu, tufundishe kusali. Maana yake kila mmoja ukiwa na imani kama punje ya haradali, kadri unavyotaja kwa imani ndivyo maagano yanavyovunjika. Na maagano yakishavunjika, pepo haliwezi likakaa, majini hayawezi kukaa, mapepo maashera hayawezi kukaa. Lazima utaachiwa kwa jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Jambo la pili napotaka ambalo Mungu anataka tushughulike nalo leo ni kushughulikia adhabu ya dhambi. Kumbuka Mungu ametufundisha na tumetubu na amesema na sisi, lakini ameweka hichi kipengele kwa makusudi sana, Kwa sababu anataka tushughulikie adhabu. Unaweza ukatembea, kunaweza kukawepo adhabu ya dhambi inayoweza kukukwamisha katika maisha yako. Na wakati mwingine ni lazima ujue ya kwamba unaweza ukasamehewa kosa, lakini usisamehewe adhabu ya kosa. Unaweza ukasamehewa kosa, lakini usisamehewe adhabu yake. Ninaweza nikamkosea mwinjilisti pale akaniambia, Goodluck, kwa hiki ulichonikosea kaka yangu, ujue tu kwamba usiruke nyumbani kwangu. Na mimi nitamkubalia kwa wakati ule, maana ana hasira. Baadaye nikaja kumuomba msamaha, alafu akaniambia sawa, nimekusamehe, lakini bado usije kwangu. Maana yake amenisamehe kosa, lakini hajanisamehe adhabu ya kosa. Sasa unaweza ukasamehewa dhambi, lakini bado adhabu isiondoke. Unaweza ukasamehewa dhambi fulani, lakini usipotubu kwa ajili ya kuondolewa ile adhabu, ili iondoke kwako na uzao wako, inaweza ikahama adhabu. Ukiona kwenye kitabu cha Kutoka tulichosoma, anasema na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Maana yake anapatiliza, anaadhibu watu, anaadhibu mpaka kizazi cha tatu na cha nne. Kwa nini anaadhibu? Sio kwamba wamefanya dhambi kama ya vizazi vingine, ila ile adhabu inatembea juu yao hata kama hawajafanya dhambi. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Sasa inawezekana ni dhambi ambayo umeifanya wewe mwenyewe, au inawezekana ni dhambi ya waliokutangulia, lakini unaitumikia adhabu yake. Maombolezo 5 mstari wa 7. Maombolezo 5 mstari wa 7 anasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tunayachukua maovu yao. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tunayachukua maovu yao. Maana yake unaweza ukatembea kwenye adhabu ya dhambi ambayo hukufanya wewe, alifanya mtu mwingine, lakini wewe unaitumikia adhabu. Na hapa nataka niende haraka niwape mifano mitatu tu. Mfano wa kwanza ni mfano wa kawaida wa mambo ambayo tumekutana nayo, lakini mingine tutaangalia kwenye Biblia kwa kifupi sana ili tukaombe. Bwana asifiwe. Mfano wa kwanza, tulikutana na familia moja, watoto watatu. Mmoja ana masters, wa pili pia ana masters, mwingine wa mwisho ana degree. Lakini wote hawa hawana kazi hata moja. Kila akipeleka application mahali kwenda kuomba kazi hapati. Wote wanaomba, wamefanya application, wengine wanaitwa interview, anaona kabisa, anaambiwa kabisa umefanya vizuri sana, anamaliza kuambiwa tutakupigia simu, hiyo imetoka, hapigiwi tena simu kabisa. Sasa angalia, wakati wanaendelea kuomba, siku hiyo ambayo wamekutana na sisi watumishi wa Bwana, wakatueleza hiyo hali. Wakati tunaomba, Mungu akaniambia baba yao alishafariki, lakini akaniambia baba yao. Nikamwambia baba yao ana shida gani? Akasema baba yao nilimwekaga mahali fulani, nikamweka kwenye nafasi ya HR, Human Resource Manager. Na alipokaa katika ile nafasi, walikuwa wanakuja watu kufanya interview, watu ambao wana sifa hawapi kazi, lakini wasio na sifa anawapa kazi, kwa sababu alikuwa anapenda rushwa. Kwa sababu hiyo, kwa sababu ya baba yao hawapati kazi. Nikamwambia Mungu, sasa hawa wanakosa, amekosa baba yao. Akanikumbusha, na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Mtumishi wa Mungu mchungaji amekuwa akihubiri hapa na kusema, unapotenda ubaya kwa mtu hautajua ule ubaya utazunguka saa ngapi uje kwenye maisha yako haya haya, kwa sababu ubaya hauozi. Kama vile ambavyo wema hauozi, vivyo hivyo pia ubaya hauozi. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wakati Mungu ametuambia hivyo, nikamwambia wenzangu hapa ni toba. Tukaingia kwenye maombi.
Tukaomba kama vile ambavyo tutasema hapa namna ya kuombea jambo la namna hii. Tulipoomba tukapangua na tukaomba juu ya adhabu iondolewe kwa kutumia damu ya Yesu. Ile adhabu ikaondoka, na baadaye wale watu wakachukua sadaka wakapeleka kwenye madhabahu, wakaweka kwenye boksi la sadaka ya machozi. Walipoweka pale, wakiwa njiani kurudi nyumbani, yule wa kwanza akapigiwa simu. Alipopigiwa simu, akapigiwa simu akaambiwa wewe ndio fulani? Ndio. Wakamwambia, mbona simu yako huwa haipatikani tangu umefanya interview kwetu? Akamwambia, lakini mbona sijawahi kupatikana, sijawahi kuzima simu. Akasema hapana, huwa tunakupigia mara kwa mara lakini hupatikani, unahitajika kazini sasa hivi. Akawaambia, lakini sasa hivi sijavaa kikazi. Akamwambia, yani hapo ulipo geuka kama ulivyo, njoo ofisini sasa hivi. Anafika pale ofisini, anakuta tayari ofisi inamsubiri. Anaambia, yani kazini, sehemu yako ya ofisi ni hapa, hapa ndipo utakapofanyia kazi. Naomba basi nirudi nyumbani nije kesho. Akamwambia, hapana, majukumu yanakusubiri sasa hivi. Hebu tupungiane kama mnanielewa. Wakati yule ndugu, na kweli ni mtu ambaye alishafanya hizo kazi, akajaribu kufanya mahali, lakini alikuwa alipu chochote, japokuwa alikuwa tayari ashaanza kupata experience. Ni mtu aliyefanya. Kwa hiyo alipoingizwa pale kazini, hajavaa nguo za kazi, lakini ameshaanza kazi. Kesho yake akaenda akanipigia, akaniambia, mtumishi, siamini kilichotokea. Nikamwambia, lazima uamini, kwa sababu adhabu ikishaondoka, shetani hana uhalali tena juu ya maisha yako. Kanisa, haleluya. Ukimwangalia Sulemani na mwanae kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 11 kuanzia mstari wa 11 mpaka 13, tuna mifano mingi sana ambayo tumekutana nayo. Watu walikuwa wanateseka kwa sababu ya adhabu, mpaka na sisi wenyewe tuliwahi kuteseka kwa sababu ya adhabu ya dhambi ya mtu mwingine, lakini neema ya Bwana ilitusaidia katika jina la Yesu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 11 ule mstari wa 11 mpaka 13, anasema, kwa hiyo Bwana akamwambia Suleiman, kwa kuwa umefanya hayo wala hukuyashika maagizo yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua ufalme wako usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Walakini katika siku zako sitafanya haya, kwa ajili ya Daudi baba yako nitararua utoke katika mkono wa mwana wako. Sasa ukisoma, ukiangalia mambo ambayo Suleiman aliyafanya, alitenda dhambi mbele za Mungu na Mungu akakasirika juu ya kile alichokifanya, akamwambia nitaurarua ufalme wako usiwe tena wako, lakini sitaurarua kipindi chako, bali kipindi cha mtoto wako nitaurarua. Maana yake kuja kufuatilia utagundua Rehoboamu alipewa kumiliki kabila moja, achilia lile kabila ambalo limeguka kidogo la Benjamin likamfata, lakini alipewa kabila moja, na kijakazi house boy wa Suleiman akapewa makabila 11, na yale makabila aliyokaa nayo yule Rehoboamu mtoto wa Suleiman amekuwa na kabila moja kwa sababu ya dhambi ya baba yake, lakini huyu kijakazi amepata makabila 11 kwa sababu ya dhambi ya bosi wake. Kwa hiyo maana yake dhambi hiyo hiyo imeachilia neema kwa mtu, dhambi hiyo hiyo imeachilia adhabu kwa mtu. Kwa ni lazima ujue hapa, Rehoboamu hakuwa na kosa, aliyekuwa na kosa ni baba yake. Kilichohama sio dhambi ya baba yake, kilichohama ni adhabu ya dhambi ya baba yake. Kwa hiyo ni lazima angeambiwa alivyoambiwa Suleiman kwamba nitaleta haya mabaya, nitaleta hii kipindi cha mtoto wako. Angeomba kuondolewa adhabu, mtoto wake angekuwa safe, asingepata ile adhabu na Mungu angemsamehe. Lakini Mungu alimsamehe Suleiman, lakini hakumsamehe Rehoboamu, hakuondoa ile adhabu. Wangapi mnanielewa hapa? Kosa amesamehewa, lakini adhabu imehama. Ukiangalia Ahabu na mtoto wake kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza tena ule mlango wa 21. Ukiangalia Wafalme wa Kwanza mlango wa 21, ukisoma ile mistari pale utaona. Kabla ya kusoma ule wa 27 nielezee kidogo, ni habari tunayoifahamu. Wakati Ahabu alienda, alikuwa anataka shamba la mizabibu alilokuwa nalo Naboti karibu na nyumba yake, na Biblia inatuambia Huyu mtumishi wa Bwana alimwambia Naboti, niuzie shamba lako la mizabibu. Lakini Naboti akamwambia, siwezi nikakuuzia shamba langu la urithi. Na mimi nakumbusha tena ya kwamba kibiblia vile vya kurithi msiuze. Kibiblia vya kurithi haviuzwi. Watu wengi wanaouza vitu vya kurithi, kuna wengi sana wasipokaa sawa sawa, kuna vita inatokeaga kwenye familia ambayo haiishagi. Ni kwa sababu ya kuuza vile vya kurithi. Vya kurithi huwa vinabaki. Huyu Naboti akamwambia, hata kama wewe ni mfalme, sikuuzii kitu cha kurithi, sikupi. Mfalme akamwambia, akaondoka akaenda amekasirika nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake, Yezebeli akamwambia, kwa nini umekasirika? Akamwambia, ni kwa sababu Naboti amekataa kuniuzia shamba lake la mizabibu. Akamwambia, usiogope, nitakupa. Akaandika waraka wa uongo ya kwamba Naboti amemtukana Mungu na mfalme. Ule waraka uliposoma, watu wakatolewa wakaenda kumpiga mawe mpaka akafa kwenye kiwanja cha Myezreeli. Naboti alipokufa, Ahabu akateremka ili kwenda kutamalaki lile shamba. Biblia inasema Mungu akamtuma Eliya, akampa neno Eliya, akamwambia, nenda kamwambie Ahabu ameua ili atamalaki, basi nitaikatilia mbali nyumba ya Ahabu, nitamkatilia wa kiume na wa kike katika nyumba ya Ahabu, nitamkatilia mbali Ahabu, nitakatilia mbali mpaka na vijakazi wake, sitaiacha hiyo nyumba. Na Yezebeli pale mzoga, pale ambapo mbwa waliiramba damu ya Naboti, ndipo ambapo mbwa watairamba damu ya Yezebeli. Biblia inasema Ahabu aliposikia hizo adhabu zikiwa zinatajwa kwake, ndio mstari wa 27 na 20 mpaka 29. Mstari wa 27 mpaka 29 Wafalme wa Kwanza mlango wa 21, anasema ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa mavazi magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Maana yake mstari wa 27 unatuonyesha Ahabu alitubu. Mstari wa 28, neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Maana yake huoni jinsi Ahabu alivyotubu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanae nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Mwanae anakosa gani? Bwana Yesu asifiwe. Mwanae amekosa nini? Kwa sababu hapa ameshaomba toba, Ahabu ameshatubu. Na baada ya Ahabu kutubu, tulitegemea Mungu asamee na ile adhabu. Lakini anamwambia, nimeona umejidhili Ahabu, mimi nimekusamee, wewe ondoka. Lakini haya mabaya nitayaleta kipindi cha mtoto wako. Tuulizane, mtoto anakosa gani? Mtoto hajakosa chochote, lakini anakutana na adhabu ya dhambi ya baba yake. Na ukisoma Biblia yako tena zaidi, utaona ya kwamba kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 9, Wafalme wa Pili mlango wa 9, utaona Biblia ikiwa inazungumza kitu ambacho Bwana alifanya. Alimpaka mafuta Yehu. Alimtuma Eliya akamwambia, nenda kampake Yehu mafuta ili akajilipizie kisasi juu ya nyumba ya Ahabu. Kipindi hicho Yoramu ambaye ni mtoto wa Ahabu ni mfalme saa hiyo. Anashangaa Yehu anakuja na farasi, anamkutana naye, anataka kumlaki, anamwambia, je, ni amani? Yehu anamjibu, Yehu hakumjibu, akamwangalia akaona hii sio amani. Wakati anakimbia akavutiwa mshale, akachomwa mgongoni, ukatokea tumboni, akafa pale pale. Kosa la nani? Kosa ni la baba yake. Ni adhabu ambayo inatafuta, na Yehu akatimiza ile adhabu iliyokuwa imeachiliwa katika nyumba ya Ahabu. Hatujui Ahabu wetu alifanya nini, hatujui Suleiman alifanya nini, hatujui yaliyopita ni mangapi, lakini tuna uwezo wa kusimama kwenye madhabahu na kuitia damu ya Yesu ambayo ina uwezo wa kujua kilichofanyika miaka mingi iliyopita ambacho kinatesa maisha ya watu wengi. Kanisa, haleluya.
Watu wanaweza wakateseka na tabia, wanaweza wakateseka na hali mbaya za maisha, watu wanaweza wakateseka na magonjwa, watu wanaweza wakateseka na maisha magumu, watu wanaweza wakateseka na kukosa amani kwenye ndoa zao, wengine wanaweza wakateseka kwa kukosa amani kwenye maisha yao, akawa ni mtu wa kulia, akawa ni mtu wa huzuni, lakini kumbe ni adhabu ambayo sio dhambi aliyoifanya yeye. Hebu acha damu ya Yesu jioni ya leo ikanene mema kwa ajili yako na kwa ajili ya uzao wako. Usiseme hakuna kitu cha namna hiyo. Wewe tuiruhusu tu damu ipite kwa ajili ya maisha yako. Kama kipo, Bwana akiondoe. Kama hakuna, neema ya Bwana iendelee kukufunika. Kanisa, haleluya. Kabla sijasema tunaombaje juu ya hili, niwape mfano mwingine. Kuna familia moja fulani ambayo walikuwa, kuna mtu binti mmoja aliolewa kwenye hiyo familia, na wale mawifi pamoja na mama mkwe na baba mkwe wakamkataa yule aliyeolewa kwenye hiyo familia. Walipomkataa wakaanza kumpiga vita na kuanza kumsema walivyoweza kumsema. Siku moja yule aliyeolewa kwenye hiyo familia akamwambia yule mama mkwe, akamwambia, mama, mnanitesa hivi kwa sababu nimeolewa kwenye hii familia na nyie mna watoto wa kike kama mimi. Alafu yule binti, yule mwali akaondoka. Alipoondoka kutamka lile neno, wale wote na wao wakaolewa. Walikuwa wengi tu, wakaolewa wote, wakaolewa. Kile kile ambacho yule mama mkwe na wale mawifi walimtendea yule ambaye ni wifi yao, kile kile kilihamia kwenye familia walizoolewa, the same. Tazame jirani yako usoni, mwangalie tu kwa kumuibia. Kama amekasirika, waangalie huku mbele. Tunaenda kuomba. Kanisa, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Wako wapi mnaonielewa hapa? Ipo damu ya Yesu hapa. Unajua, unaweza ukaona ukasoma Biblia ukafikiri ni nadharia. No, unaweza ikafanyika dhambi ikawaumiza wengine, Mungu akairejesha ile dhambi ikazunguka kwa hao hao wa nyumbani kwake. Kwa nini inazunguka? Kwa sababu nawapatiliza wana maovu ya baba zao. Lakini hatuwezi tukajua yalifanyika mangapi. Pengine unateseka kwa sababu ya dhambi ya watu ambao walikutangulia. Baada ya maombi ya leo, no more sorrow. Baada ya maombi ya leo hakuna tena kutembea katika huzuni. Baada ya maombi ya leo ya kuondoa adhabu, amini Bwana ameondoa hiyo adhabu. Ulishatubu. Leo tunashughulikia tu adhabu. Wangapi mmenielewa hapa? Sasa tusimame. Ngoja, ngoja. Roho Mtakatifu ananiambia hujasema mnaombaje. Bwana asifiwe. Tunaposhughulikia hii adhabu tunatumia damu ya Yesu. Andika. Hili ni eneo muhimu sana. Tunatumia damu ya Yesu iliyoondoa kiambaza kilichotutenga na Mungu. Tunatumia damu ya Yesu iliyoondoa kiambaza kilichotutenga na Mungu. Adhabu inakuwa kama ni kitu kinachotutenga tusione kile ambacho Mungu anataka tuone. Kwa hiyo tunatumia damu ya Yesu iliyoondoa kiambaza, sawa sawa na Waefeso mlango wa 2 mstari wa 14. Waefeso mlango wa 2 na ule mstari wa 14. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ninaomba sasa tusimame tuombe. Wengine unaweza ukasikia labda kusogea mbele, lakini unasikia labda kubaki hapo hapo, sawa tu. Wewe ambao unatusikia kwa njia ya redio, unaweza ukashika redio yako. Wewe ambao unatusikia kwa njia ya YouTube, kwenye maombi hakuna umbali. Amini Mungu anakusikia. Kuna watu ambao mnasema mimi mtumishi sio kitu cha kuuliza. Kuna adhabu ambayo tunaitumikia hii familia, ipo adhabu. Wakati unaongea nimeikumbuka. Sogea hapa mbele, usiogope kusogea. Sogea tu kwenye madhabahu ya Mungu hapa. Nasema ipo adhabu mtumishi, watumishi, ipo adhabu ambayo tunaitumikia. Wengine wanatumikia adhabu wanakufa vifo vya aina moja tu. Wengine wanatumikia adhabu Wanaenda mpaka kiwango fulani, baada ya muda anarudi sifuri. Anaenda mpaka mahali fulani, akifika anarudi sifuri. Kumbe kuna adhabu ambayo anaitumikia bila yeye kujua, bila yeye kujua. Tunahitaji neema ya Bwana. Inua mikono yako juu hapa ukifika kwenye madhabahu hii. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa neno lako, na asante kwa damu yako inayonena mema kwa ajili ya maisha yangu. Nimefika kwenye madhabahu hii leo hii, e Bwana, nami nimeungana na watoto wako katika madhabahu hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulipokuwa unasema nami juu ya adhabu ya dhambi, e Bwana, sijui Sauli wangu, sijui Ahabu wangu, sijui Sulemani wangu, walichofanya ni nini, walitenda dhambi gani, au mimi mwenyewe kuna dhambi niliifanya nikatubu juu ya dhambi, lakini sikutubu juu ya adhabu. Baba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, jioni ya leo, usiku wa leo, niko kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaichukua ile damu ambayo iliondoa kiambaza kilichonitenga na wewe, sawa na Waefeso mlango wa 2 mstari wa 14. Kwa damu ya Yesu, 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 adhabu ya dhambi, adhabu ya dhambi katika maisha yangu, iwe ni ya umaskini, iwe ni ya vilio, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya kushindwa, iwe ni ya kushindwa katika uchumi, iwe ni watu kutokusoma, iwe ni ya zuio la maendeleo, iwe ni adhabu ya magonjwa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yesu, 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 nisaidie. Damu ya Yesu iondoe adhabu, iondoe adhabu kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hebu ita damu ya Yesu sasa, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Kila mmoja omba mpaka kwenye redio, ita damu ya Yesu kwa imani. Nami ninaomba pamoja nawe Baba, katika jina la Yesu. Toka kwenye madhabahu hii, umenipa mamlaka mtumishi wako, umenipa mamlaka mtoto wako, kwamba tutaomba na wewe utatusikia. E Bwana, siwezi kujua dhambi ya kila mtu, siwezi kujua adhabu ya kila mtu, lakini wapo ambao wanateseka sahi, wako ambao wanateseka, wapo waliokwama kwenye mashimo kwa sababu ya adhabu za wale waliowatangulia, kwa sababu ya adhabu ya dhambi. E Bwana, wako ambao wana vifo, kuna mauti, kuna roho la mauti linatembea ambalo ni adhabu ya dhambi ya wale waliotangulia. Ni roho la mauti ambalo linatembea kwa sababu ya adhabu ya dhambi. Wengine ni umasikini, wengine ni madeni ambayo yamejaa kwenye maisha yao kwa namna ambayo si ya kawaida. Wengine ni hali ya kufisha, kila wanachokigusa hakifanikiwi, wakigusa hiki hakifanikiwi. Kumbe kuna adhabu, kumbe kuna adhabu. Wengine Bwana wao ni kukata tamaa tu, kila anachokifanya anakata tamaa. Wengine ni adhabu ya kukataliwa, wengine wanakataliwa, kibali kimeondoka, kibali hakipo tena. Baya Baba yakiribusa Baba, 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 kibali hakipo tena, anakataliwa, watu wanamchukia, watu wanamkataa kila anapoingia, amevalishwa liroho kwa sababu ya adhabu ambayo hakufanya hiyo dhambi, au alifanya lakini amesahau. Baba, ninaomba rehema. Wengine ni adhabu ya maroho ya vibarua. Baba, damu yako, Baba, damu yako, Baba, damu yako iliondoa kiambaza, iliondoa kiambaza. Damu yako, damu yako, damu ya Yesu, Damu yako Yesu ipite ikiondoa hicho kiambaza. Wengine hawasomi, watoto wamekataa shule kwa sababu ya adhabu, ya adhabu, kwa sababu ya adhabu ya dhambi fulani ambao walifanya. Baba, tunaomba damu yako, lia na Bwana, endelea kung'ang'ana, endelea kung'ang'ana. You never know, hujui, hujui. Wewe ita tu damu ya Yesu, mwambie Bwana neema yako, ita damu ya Yesu hapa. Baba, wengine wamekaa katika magonjwa, wengine sahi wanasafa katika magonjwa, magonjwa ambayo ni adhabu, magonjwa ambayo ni adhabu. Wengine ni magonjwa mabaya, wengine ni magonjwa mabaya. Baba, hiyo adhabu iondoke kwenye hii familia. Wengine wanakutana na adhabu ya dhambi ya waliowatangulia, familia hiyo wanachanganyikiwa, watu wanapata vichaa. Baba, Baba, rescue, rescue Lord. Rapokosayaba riakentarikasaya rapokoriandaraba rikerebosaya baba riandesa paya kareketesa perekenderesota rikapaya baba. Wengine hawaolewi, wengine hawaoi, wengine hawapati watoto, kumbe ni adhabu. Wengine wana shida kwenye ndoa zao, wanaota moto mgumu katika ndoa zao, hawawezi kumwelezea mtu yoyote, lakini anapata mateso makali katika ndoa yake, yuko kwenye wakati mgumu, kumbe ni adhabu ya waliomtangulia. Yawe, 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 kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wengine watoto wao wameishia kwenye bangi, wengine watoto wao wameishia kwenye ulevi, wameishia kuwa walevi, wanaenda shule hawasomi, wamekataa shule. Wengine wameishia kwenye ukahaba, kumbe ni adhabu. Wengine wameishia kwenye ukahaba, hata ukiwaeleza habari ya maendeleo hawataki. Wengine wamebaki kwenye vijue, ukiwaeleza habari ya maendeleo hawataki. Wengine kuna adhabu inayowafuatilia watoto wa kiume kwenye hii familia. Kila mtoto wa kiume anakatiliwa mbali, maisha yake yanakwama, maisha yake hayasogei. Adhabu hii Bwana iondoe, ondoa kwenye hii familia. Rapokosaya rikandarabosa rikandarabosa rikandarabosa. Mwingine unasikia tu kulia, wewe lia tu mbele za Bwana. Mwingine unasikia tu machozi yanatiririka, hata hujui mwambie nini Mungu, lakini wewe lia tu, Bwana anasoma hayo machozi yako. Rapokosaya ba rikanderebosaka rikandarabosaka kanterebosaya bako. Damu yako Bwana iondoe adhabu, iondoe adhabu, iondoe adhabu, adhabu ya dhambi, adhabu ya dhambi. Baba ifute, ifute Bwana, ifute Bwana juu ya Yoramu, ifute juu ya Rehoboamu, ifute juu ya Daudi kwa sababu ya Sauli wake. Baba rehemu, Baba rehemu, Baba, Baba rehemu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua tena mkono juu, sema kwa damu ya Yesu, ita kwa damu ya Yesu, damu ya agano, maagano yote, maagano yote yaliyofanyika kuzuia maisha yangu na kumpa ibilisi adui akapata uhalali wa kufuatilia chochote kwenye maisha yangu, sawa na Waebrania mlango wa 12 mstari wa 24 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 13. Ninaichukua damu, damu ya agano, damu ya agano, maagano yote yaliyofanyika kwa ajili ya mabaya kwenye maisha yangu ninayavunja kwa damu ya Yesu ya agano, kwa damu ya Yesu ya agano, Yalifanyika kwenye miti, yalifanyika kwenye makaburi, njia panda, kwenye mito, kwenye misitu, kwenye madhabahu za kwao, kwa damu ya Yesu, damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano. Haya, ita, ita damu ya agano, ita damu ya agano. Kila mmoja weka bidii, weka bidii, ita damu ya agano. Erika baba baba baba, damu ya agano, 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 damu ya agano inaenda kila mahali, inaenda kwenye misitu, inaenda kwenye hiyo misitu, inaenda kwenye hiyo madhabahu, inaenda kwa huyo mganga wa kienyeji hapo, inaenda kwa huyo mganga wa kienyeji hapo, inaenda tayari, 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 inaenda kwa huyo mganga wa kienyeji hapo ambaye walitoa na hizo aya ya payaosa paradaraba karia kasata yapa. Damu ya Yesu ya agano, damu ya agano inapita, inapita, hiyo hiyo inapita, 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 inapita kwa waganga wale waliokuendea, kwa waganga wa kienyeji popote. Damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano inapita, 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 hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo inapita. Kwa huyo mganga, kwa huyo mganga, kwa huyo mganga, inaenda, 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 inaenda kwenye hiyo njia panda, hiyo njia panda walipomwaga na hayo mayai, walipopasua wakaandika na hayo maneno kwa lugha hiyo walioandika, ina haya, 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 damu, damu, damu ya agano, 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 kwenye hilo kaburi, kwenye hilo kaburi, damu ya agano, kwenye hiyo misitu, damu ya agano, kwenye hicho kibuyu, damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano, kwenye hicho kibuyu, kaya paya sata kerendere sota kapokoro sataya ikerere sotaya pa karesa kaya pa keresa taribo. Ndio, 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 tayari, tayari, tayari. Halibaki agano kwenye kibuyu, halibaki agano kwenye kibuyu, tayari linapigwa. Ndio, ndio, ndio. Ongeza bidii, ongeza bidii. Paka kwenye redio, ita, ita damu ya Yesu ya agano, ita damu ya Yesu ya agano. Ninaiona inatembea, wapendwa, inatembea. Muamini Mungu, inatembea. Hakuna agano linalobaki, hakuna agano linalobaki, hakuna linalobaki, hakuna linalobaki. Walifanya ile agano ili ufukuzwe kazi, damu ya agano imeenda. Walifanya ile agano ili mtoto wako afe, damu ya agano imeenda. Walifanya ile agano ili ufilisiwe, damu ya agano imeenda. Walifanya ile agano ili ufe kwa huo ugonjwa, damu ya agano imeenda. Walifanya ile agano usiolewe, damu ya Yesu, damu ya agano imeenda. Walifanya ile agano usioe, damu ya Yesu imeenda. Walifanya ile agano watoto wako waache shule, watoto wako wasisome, damu ya Yesu ya agano. Inua mikono juu, inua mikono juu. Tunaona moto hapa. Ya baba baba baba. Tererere busa ya baba. Tandere, umewaka moto. Ninaona damu ya agano inaenda mpaka kuzimu. Mpaka kuzimu. Fire! Aboko sayapa. Ramo satarama. Yakerebo sayapa. Karenda raposa. Rika baba. Mlifanya na agano, mkamwekea na chakula kwenye tumbo lake, kaweka na chakula riapa yapa karesata karesata karesata, kwa jina la Yesu. Riapa ya masa rikerendesa rikeresata, kwa damu ya Yesu. Hilo agano limevunjwa. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu. Tamka kwa nguvu, kwa jina la Yesu. Kila agano limevunjwa na Bwana amenihamisha mimi na uzao wangu kuingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa sababu hiyo, shetani, mizimu, mapepo Majini, toka! Fire! Toka! Achia maisha yangu na adhabu ya dhambi. Yesu kwa damu yake ameondoa hicho kiambaza. Kwa sababu hiyo, enyi maashera na mizimu, out, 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 fire! Kemea, kemea pamoja nami, kemea hayo maroho. Fire, fire, toka! Huna chako hapa, huna lako hapa, huna lako hapa, huna lako hapa, huna lako hapa, kuzimu huna lako. Fire, fire! Achia, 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 achia. Ulikuwa unasema nina agano naye, hakuna tena, hakuna tena hilo agano, hakuna tena hilo agano. Hata hilo la damu limevunjika, hilo agano la damu limeshavunjika, hilo agano la damu tayari limevunjika. Rapako karenda rasa kareketerepo rieketerepo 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 rieketerepo. Ninaona moto, ninaona moto, moto unatembea, moto unatembea. Kimbia tu pepo, kimbia haraka. Huna mahali pa kukaa, huna mahali pa kukaa. Hafilisiwi, hafilisiwi, hafi, hafi. Huduma yake haifi, huduma yake haishi hapo, hiyo kampuni haishi hapo. Rapakasa riakantarabosa, hiyo ndoa haishi hapo, huyo mtoto haishi hapo. Hafeli, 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 hafeli. Mlikuwa mnamsubiria kidato cha sita, anaanza mitihani tarehe 6, tunajua. Mlikuwa mnasubiria ili afeli. Mmempiga magonjwa muda mrefu, amekuwa anaumwa, but he is going to pass with flying color. Kwa hiyo ondoka na maashera wako, fire, toka. Mungu anampa double touch anointing kwa siku chache zilizobaki, atatengeneza za ajabu kwa ajili yake. Kwa hiyo ondoka na maashera wako, fire. Jesus. Ramosa. Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu zako Bwana ziendelee kunishikilia kwenye madhabahu. Niendelee kuomba mpaka nitoke mimi na uzao wangu. Kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Unaweza ukarudi taratibu katika uwepo wa Bwana. Lakini nataka watu wengine wachache ambao watakuja hapa, ambao mtoto wako anafanya mtihani tarehe 6 wa kidato cha 6 na amekuwa akiumwa sana mara kwa mara, na mpaka umekuwa na hofu kwamba labda anaweza kufeli. Sogea hapa. Hamna anayefeli. Hata kama uko kwenye redio, kwenye maombi hakuna umbali. Kama bado upo kwenye maombi hakuna umbali. Mtoto wako amekuwa akiumwa umwa, ghafla ukaanza kuona performance yake imeshuka. Wengine sio ameumwa, lakini ni performance tu imechange from nowhere. Sogea hapa. Usitaniane na wana wa Mungu kujaribu kuchezea kile ambacho Mungu ameweka ndani yao. Na watu wa aina ya pili ambao mtasogea ni watu ambao kwa kweli kuna mtu alikutamkia kabisa akakwambia utaona, utaona kama utafika. Sogea hapa, simama nyuma ya watu, utaona kama utafika. Nataka tumwambie, tumjibu kwenye madhabahu. Utaona kama utakaa kwenye hii kazi, utaona kama utaolewa, utaona kama utafanikiwa, utaona. Sogea hapa kwa imani. Wewe uliyoko kwa njia ya redio, uwe na amani, shika redio yako. Kama walishakwambia utaona, wao ndio watakaoona. Chirino kosaramanda parobo sayaba. Tuko hapa kubatilisha, hatuko kwenye madhabahu hapa kutania kazi ya Mungu.
Mungu anasema hivi, wao ndio watakaoona maadamu wewe unamtegemea Mungu aliye hai. Inua mikono yako juu. Naomba kwanza kwa ajili ya nyie wa watoto, alafu tutaomba kwa ajili ya wale wengine mlioambiwa mtaona. Wengine mtaona kama utakaa kwenye hii kazi, tutaona kama utadumu kwenye hii ndoa, tutaona kama utajenga, tutaona kama mtoto wako atasoma, tutaona kama utafanikisha hili. Wao sio Mungu. Inua mikono yenu juu nyie wa watoto. Sema, e Bwana Yesu. Tunaweza tukashirikiana nao wote kwa pamoja. Sema, e Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, umenipa huyu mtoto na hao watoto kwa neema tu. Kwa damu ya Yesu, maroho yote mabaya, kila maagano yaliyofanyika kwa ajili ya kuzuia mtoto wangu asifaulu, kwa damu ya Yesu, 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 achia ufahamu wa mtoto wangu, achia ufahamu wake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na nimetamka sasa, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Achilia damu ya Yesu kwa ajili yake. Taja jina la huyo mtoto, taja hilo jina kwenye madhabahu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tumemshika kwa niaba ya huyo mtoto, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na huyo aliyeshika redio, kwa damu ya Yesu Kristo, aliyeko YouTube, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hata feli, hata feli. Fire! Haya, ondoka, ondokeni, mwachieni mtoto wake. Hatafeli, hataishia kwenye alama mbaya, lazima ataenda na chuo kikuu. Najua mnazuia wasiwe wenye degree kwenye hii familia, atakuwa wa kwanza huyu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka zuio la elimu, toka zuio la kusoma, kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hapana, hapana, hapana. Zuio linaondolewa, zuio linaondolewa, na huo utando uliotanda juu ya mtoto wako unaondolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo umeondolewa, huo utando umeondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tumetamka yeye ni kichwa wala sio mkia, katika jina la Yesu. Baada ya kufeli, Bwana atakuletea mtoto aliyefaulu, maadamu unamtegemea hata kuacha. Bwana mpe nguvu mtoto wako huyu, ameumwa muda mrefu, ameshindwa kusoma muda mrefu, lakini Baba, siku chache zilizobaki, chini ya siku 7, lakini mfanya maajabu ambayo hayajawahi kufanyika. Saidia mtoto wako huyu ili kila mtu apate kujua wewe ni Mungu wala hakuna kama wewe, katika jina la Yesu, amen. Wale ambao mmeambiwa tutaona, inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu, ninasimama kwenye hii madhabahu. Walinitamkia, lakini mimi ninashtaki kwenye madhabahu na ninashtaki katika ufalme wako. Ninabatilisha lile neno kwa jina la Yesu. Hayatanipata hayo mabaya, hayatanipata hayo mabaya. Aliposema ataona kama nitafika, na aone nimefika na kuzidi, kwa jina la Yesu. Nabatilisha, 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 nafuta, nafuta mapepo, maashera, mizimu mliofuatilia hili neno. Fire, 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 toka, achia, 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 achia. Haya, kemea, kemea hayo maroho yaliyofuatilia hilo neno. Ndio wewe, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Aliambiwa ataona, alitamkiwa hataweza, alitamkiwa hataenda, lakini tumetamka kwenye hii madhabahu, atafanikiwa, atafika, ataenda, ataenda. Ni amri ya walinzi, ni amri ya walinzi, ataenda, atafika kwa jina la Yesu Kristo.
Tulia, inua mikono yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sikieni enyi miungu, sikieni enyi mapepo, sikieni enyi maashera. Najua mliambiwa hakikisheni amekufa. Mliambiwa hakikisheni biashara hii haikai. Mliambiwa hakikisheni hawa watoto hawakui. Mliambiwa hakikisheni hawatasoma. Mliambiwa hakikisheni hataolewa. Mliambiwa hakikisheni hataoa. Mliambiwa hakikisheni ana magonjwa. Leo nasema kwenye madhabahu hii tumebatilisha hicho mlichoambiwa. Kwa sababu hiyo hauna unacholinda hapo. Fire! Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Hauna. Badala ya kukwama kwake, mbingu inasema atasonga mbele, atafanikiwa. Mbingu inasema ataolewa. Mbingu inasema hatakufa bali ataishi. Mbingu inasema hatafukuzwa hiyo kazi. Mmeandika na nyaraka, lakini tumechana hizo nyaraka katika madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na tumempiga chapa ya Yesu. Kwa hiyo ondoka, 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 fire, ondoka, ondoka, magonjwa ondoka, roho ya uvivu ondoka, kila kushindwa ondoka, kila mahali ulipotuma maroho ya kwako yaende huko kumzuia. Tunaachilia damu Yesu kwenye mkondo wa majibu ya maombi yake, kwenye mkondo wa majibu ya maombi yake, kule ulikoenda, kule ulikoenda kote ni damu ya Yesu. Na kuanzia leo hii nenda kamuone Mungu akikutetea. Badala ya kusema na tuone kama utafika, watakuona ukifika na kuzidi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Washindi, mpigie Yesu makofi. Haleluya. Unaweza ukarudi taratibu, sema amen. Hapana, sema amen. Rudia tena, sema amen. Kwa mara nyingine, amen. Unaweza ukarudi taratibu ukashika sadaka yako. Tutaona na mtaona kweli Mungu akiwa anamfikisha na kuzidi. Shika sadaka yako nzuri ambayo tunaipeleka mbele za Bwana. Usisahau waimbaji kutuimbia amenifanyia amani. Shika sadaka yako sasa, inua mkono wako pale ulipo. Ukiweza kusimama, simama tu ili upokee na baraka za Bwana. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka hii. Sadaka hii ambayo tunakutolea ni sadaka ya kuvunjwa kwa maagano yote. Lakini pia ni sadaka ambayo, Bwana, adhabu ya dhambi imeondolewa. Lakini kwa wale ambao walikuwa wametamkiwa maneno na tuone, ni sadaka ambayo imebatilisha na kuandika neno jipya. Hebu nenda kathibitishe kwamba wewe ndiye unayefanikisha na kuinua na sio mwanadamu. Na ijulikane ya kwamba ukishasema ndio, hakuna wa kusema hapana. Tumetamka hivyo kwenye madhabahu kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu na kubarikia na kukulinda. Bwana Mungu na kuangazia nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu na kuinulia macho yake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Yesu wako na makofi mengi. Amen.
Basi Mungu akubariki sana. Unaweza ukatoa sadaka yako sasa nzuri ambayo unaitoa ukiwa unaomba. Kumbushe pia ibada ya siku ya Jumapili ni ibada moja ya kusifu na kuabudu mahali hapa. Lakini pia mkaribishe na mwingine. Jana tuliomba ya kwamba mtu ambaye ana uwezo wa kufika kwenye madhabahu hapa afike. Ni muhimu kufika kama una uwezo wa kufika, lakini kama ni unaishi mbali unaweza ukasikiliza. Bwana asifiwe sana. Karibishe na mwingine. Leo tumeanza hivi, lakini siku zinazokuja Tutakuwa na zaidi ya nusu saa ya kuomba. Kwa hiyo mwambie jirani yako jiandae kwa maombi. Mwambie jiandae kwa maombi. Wangapi wanapenda kuendelea kuomba kuhakikisha Mungu amewatoa? Mungu awabariki sana. Karibu Praise Team.